Ah, sijasikia. Sema fichua. Ongeza sauti yako, sema fichua. Haleluya. Moja ya sifa ya Mungu ni kufichua vitu vilivyofanyaje? Vilivyofichika. Amen. Shetani kazi yake ni kuficha, lakini Mungu kazi yake ni kufanyaje? Kufichua. Sema kila kilichofichwa kwenye maisha yangu lazima kifichuliwe katika jina la Yesu. Sema lazima kifichuliwe. Wachawi wanaoniloga lazima wafichuliwe. Mapepo yananitesa lazima wafichuliwe. Kila kilichojificha kwenye changamoto yangu lazima kifichuliwe katika jina la. Sema tena, katika jina la. Sema fichua. Sema tena fichua. Haleluya. Leo tunataka tuangalie kipengele kimoja kinaitwa kufumbuliwa macho. Kufumbuliwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufumbuliwa nini? Macho, kupewa uwezo wa kuanza kuona. Manake macho yanapofumbuliwa unaanza kuona mambo ambayo ulikuwa ufanyaje huyaoni. Kitabu kile cha Luka sura ya 24. Luka sura ya 24 na ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 35. Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Luka sura ile ya 24 mstari wa 13 mpaka wa 35. Amen. Maandiko yanasomeka namna hii. Na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Sema macho yao yakafumbwa wasimtambue. Kumbe kuna uwezekano wa macho kufanyaje? Kufumbwa. Mwambie jirani yako kuna uwezekano wa macho kufumbwa. Unaweza usitambue mambo kwa sababu macho yamefanyaje? Yamefumbwa. Unaweza usivione vitu kwa sababu macho yamefanyaje? Yamefumbwa. Mwambie jirani yako, je, mambo yanayoendelea kwenye maisha yako yote unayajua? Yanayotendeka kwako unayaona? Mwambie kuna uwezekano wa macho kufumbwa. Muulize macho yako yamefumbwa ama yako wazi? Haleluya. Maandiko yanaendelea kusomeka namna ile mstari wa 17. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi hivi mnapotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. Yaani Yesu anawauliza ni maneno gani haya mnaosemezana? Wakamtazama wakakunja nini? Nyuso zao. Alafu angalia ule mstari unaofuatia unasema hivi. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini, angalia sasa, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo, Kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote ambayo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Sema, yakafumbuliwa macho yao. Sema, yakafumbuliwa macho yao. Tumeona kule mwanzo macho yao yalifumbwa, alafu tunaona macho yao yakafanyaje? Yakafumbuliwa. Macho yanapofumbuliwa ndipo natambua. Macho yanapofumbuliwa ndipo napopata ufahamu. Macho yanapofumbuliwa ndipo napata nini? Uelewa. Walitembea na Yesu safari ndefu, lakini hawakujua kwamba wako na nani? Na Yesu. Kuna watu wako na Yesu, lakini macho yao yamefanyaje? Yamefumbwa. Kuna matukio yanatokea kadha wa kadha kwenye maisha yao, hata hawaelewi, kwa sababu tu macho yamefanyaje? Yamefumbwa. Sema leo macho yangu lazima yafumbuliwe, ili niweze kuyaona mambo yaliyofichwa, ili niweze kuyaona matatizo yanayonisumbua yanatokana na nini. Macho yako yakifumbuliwa utajua changamoto unayopitia inatokana na nini. Lakini macho yako yasipofumbuliwa hautaweza kuelewa. Sema, Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo ni siku yangu ya macho yangu kufumbuliwa, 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 kufumbuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kuangalia sio kuona. Mwambie jirani yako, kuangalia sio kuona. Walikuwa wanamwangalia yule mwanamume waliye naye, lakini hawakumjua ni nani. Wanamtazama kwa macho, lakini hawamuoni sawa sawa. Unaweza ukawa unaona, ukawa unatazama vitu lakini hauvioni sawa sawa. Kwa hiyo watu wanaweza kuangalia wasione kitu. Umeelewa vizuri eh? Watu wanaweza kufanyaje? Kuangalia na wasione nini? Kitu. Sasa fikiria wanatembea na yule mwanaume, kwanza wanakunja maana nyuso zao. Wanapomtazama wanamwona mtu wa nini? Wa kawaida. Wasimfahamu, wasimwelewe, kwa sababu macho yamefanyaje? Yamefumbwa. Hello? Japokuwa hauwezi kuona bila kufanyaje? Kuangalia. Unapoangalia ndipo unafanyaje? Unaona. Lakini unaweza ukaangalia usifanyaje? Usione. Muulize jirani yako, wewe unaangalia na unaona? Au unaangalia hauoni? Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anaweza akawa anaangalia madhabahuni, anaona mauzauza, haelewi. Anatazama lakini afanyaje? Haoni. Muulize, unaona? Anasemaje? Anaona. Anaona sawa sawa. Mara nyingi tunaweza kuwa karibu na ukweli wa Mungu, lakini tusitambue kwa sababu macho yetu ya kiroho yamefanyaje? Yamefungwa. Hawa walikuwa na Yesu, wanatembea pamoja naye, wapo safari moja naye, wamepiga hatua ndefu sana, wako na nani? Na Yesu, lakini wasimtambue kama ni nani? Ni Yesu. Kuna watu wako na Yesu kwenye maisha yao, lakini wakati mwingine hawajui wako na nani, wala hawajui uweza alionao Yesu kwenye maisha yao, hawajui kama anaweza kuwasaidia.
Wanafunzi hawa wa Yesu waliokuwa wanaenda Emau walitembea na Yesu usiku kucha, na kwa huzuni hawakuweza kumfahamu, hawakuweza kumtambua. Watu wengi wanaweza wakawa na Yesu wakafika hatua wakakata tamaa, wakachoka na maisha. Kwa mfano hawa wanafunzi tunapowatazama, kuna namna fulani walikuwa na hali ambayo sio nzuri, walikuwa na huzuni ndani ya mioyo yao, walikuwa na majonzi ndani ya mioyo yao, wanasimulia habari ya mambo iliyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Yesu na kumweleza Yesu bila ufunuo haiwezi kukusaidia. Umeelewa vizuri eh? Kumjua nani? Yesu, na kumsimulia nani? Yesu, bila ufunuo, bila revelation haiwezi kukusaidia. Wako watu wengi wako na Yesu, wanaeleza habari zake. Hawa walikuwa wanaeleza habari za nani? Za Yesu, lakini walichokuwa wamekosa ni ufunuo. Wanazungumza habari za nani na walikuwa na nani? Halo? Halo? Watu wengi wana habari za nani? Za Yesu, lakini hawana ufunuo kwa habari ya nani? Ya Yesu. Laiti wakipata ufunuo kwa habari ya Yesu, maisha yao hayatabaki kama jinsi yalivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ufunuo ni mpaka macho yafanyaje? Yafunuliwe, yafunguliwe. Kwa nini macho yalifungwa? Kwa nini macho yalifungwa? Tunataka tujifunze vitu vichache. Kwa nini macho yalifanyaje? Yalifungwa. Na kwa nini macho ya watu wengine yamefungwa? Kitu cha kwanza, tukiwaangalia hawa kama reference kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 17 inasema hivi: akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. Wakasimama wakafanyaje? Wakakunja nyuso zao. Sababu ya kwanza kwa nini macho yalifungwa, kukunja nyuso, kukunja uso. Kilichosababisha macho yao yafungwe ni kwa sababu ya kufanyaje? Ya kukunja nyuso zao. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 14. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 14. Maandiko yanasomeka namna hii. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 14. Nasomeka hivi: Tazama, umenifukuza leo katika uso wako. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Kilichosababisha afukuzwe mbali na uso wa Mungu, kukunja uso wake. Huyu tunazungumza habari za Kaini. Kaini alikunja uso wake. Unapokunja uso wako, kinachotokea ni nini? Macho yako ya rohoni yanafanyaje? Yanafungwa. Na yakishafungwa, unachokifanya ni kitu kisichostahili. Ukisoma ule mstari wake wa 5 inasomeka namna hii. Nasema hivi: bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Akaghadhabika sana, uso wake ukafanyaje? Ukakunjamana. Unapoukunja uso, uso wako unapokunjamana, manake Mungu anakaa mbali na nani? Na wewe. Mungu anapokaa mbali na wewe, manake ni nini? Kinachofuatia ni mambo ya giza. Baada ya uso wa Kaini kukunjamana, kilichofanya ni kufanya mambo ambayo hakupaswa kuyafanya.
Unanielewa nachojaribu kukuzungumzisha hapa? Au bado hujanielewa nachotaka kuzungumzisha hapa? Huzuni pamoja na kukata tamaa kunafunga macho yetu. Huzuni pamoja na kufanyaje? Na kukata tamaa kunafunga nini? Macho yetu. Ni kweli kuna nyakati tunapita ni ngumu na nzito kwenye maisha yetu, lakini Biblia inatuelekeza tusikunje nyuso zetu wala tusikate nini? Tamaa. Tunapokata tamaa kwa sababu ya mazingira na hali tunazopitia na maisha tunayokutana nayo, kinachotokea macho yetu kwa jinsi ya rohoni yanafungwa, na macho yetu yakifungwa kwa jinsi ya rohoni hatuwezi kuona sawa sawa. Tutajikuta tunafanya maamuzi ambayo sio sawa kwa sababu ya uso wa Kaini kuukunja. Ni nini kilichotokea? Kilichotokea, macho yake yakafungwa ya rohoni, kwa hiyo hakuona sawa sawa, akaanza kufanya mambo yasiyofaa, yasiyostahili, akamuua ndugu yake. Matokeo yake Mungu akamfukuza mbali na uso wake. Lakini yalianzia wapi? Yalianza kwenye kukunja uso, yalianza kwenye huzuni. Usikate tamaa kwa yale unayopitia, mwamini Mungu. Haleluya! Mwamini nani? Mungu. Mungu ana uwezo wa kukuvusha. Mungu ana uwezo wa kukutetea. Haijalishi unapita mahali pagumu na pazito, moyo wako usiiname. Haijalishi mahali unapopita ni pagumu, haijalishi watu wanaokuzunguka hawakuelewi, haijalishi unaona ni giza tololo, moyo wako usifanyaje? Usiiname. Usiruhusu uso wako ukakunjamana. Haijalishi wanakuzomea, haijalishi wanakucheka, lakini usiruhusu uso wako kufanyaje? Kukunjamana. Huzuni inafunga macho. Huzuni inafanyaje? Inafunga macho. Unapokuwa na huzuni, kuna mambo kwenye maisha yako hayawezi kutatulika. Sababu ya pili, kwa nini macho yalifungwa? Luka sura ya 24 ule mstari wa 21. Mstari wa 21 unasomeka namna hii. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Bwana tusaidie sana. Walipoteza tumaini. Kwa nini macho yalifungwa? Kupoteza tumaini. Hawa wanafunzi wa Yesu walipoteza nini? Tumaini. Ni siku ya ngapi? Ya tatu. Wanaelezea toka lile tukio lilotendeka. Hawa wanafunzi tumaini halikuwapo tena ndani yao. Walimwona Yesu kama nabii tu na si mkombozi aliyeshinda kifo. Ukisoma wanaanza kumwelezea, wakati Yesu mwenyewe anawauliza, wanasema kwamba alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya 1 2 3 4 5. Maana yake kwamba hawakuwa na uhakika kama Yesu alifanyaje, alifufuka, lakini wanaeleza habari za kufufuka kwake, lakini ndani yao tumaini limefanyaje? Limepotea. Kuna watu wako na Yesu na wanatembea na nani? Na Yesu, lakini tumaini limefanyaje? Limepotea. Hawamuoni tena Yesu kama ni mwokozi wa maisha yao. Hawamuoni Yesu tena kama anaweza kuwainua. Hawamuoni Yesu tena kama anaweza kuwatetea.
Hawamuoni Yesu tena kama anaweza kuwafikisha walipotakiwa kufika. Tumaini limefanyaje? Limeondoka. Hawa tumaini liliondoka ndani yao. Wanaanza kumwelezea Yesu kama mtumishi mmoja fulani, kama nabii mmoja aliyekuwepo, aliyekuwa akihubiri habari za Mungu na kadhalika. Wanaishia hapo. Tumaini lao kwa habari ya kwamba Yesu Kristo alishinda kifo na mauti lilikuwa halipo tena. Uweza wa Yesu Kristo ulikuwa umepotea tena. Walijua habari yake imefanyaje? Imekwisha. Tuko na watu wapo ndani ya kanisa, lakini tumaini lao limepotea. Hawana tumaini tena. Na kwa sababu ya maisha wanayoyapitia, kwa sababu ya hali wanazozipitia, kwa sababu ya mambo wanayokutana nayo, nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba usipoteze tumaini. Yesu yu hai, Yesu anaweza, Yesu anatenda. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika na wala hatabadilika, maana hawezi kugeuka. Yeye si mwanadamu. Akisema amesema. Mwanadamu anaweza akasema akageuka, lakini yeye akisema amesema. Alisema atafufuka siku ya ngapi? Ya tatu. Na kweli alifufuka kama alivyokuwa amesema. Haleluya. Mwambie jirani yako usipoteze tumaini kwa Yesu. Mazingira ulionayo yasipoteze tumaini ndani yako. Mwambie hali unayopitia isipoteze tumaini ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa anapozungumza mahali hapa. Yuko mtu mmoja amekata tamaa kabisa. Umekuwa ukiwaza kufa, umekuwa ukiwaza kunywa sumu. Nataka nizungumze na wewe ya kwamba usipoteze tumaini. Yesu Kristo anaweza kukuvusha mahali hapo unapopita. Haijalishi unapita katikati ya giza, yeye ana uwezo wa kushika mkono, ana uwezo wa kupeleka ng'ambo, ana uwezo wa kukuvusha, maana anaweza yote. Haleluya. Nisikilize nikwambie, ni kweli umeonekana si kitu chochote, lakini wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana, na ndio maana amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kuta zako ziko kwake, anajua mwanzo wako, anajua hata mwisho wako. Alikuleta duniani kwa kusudi lake. Usikate tamaa, amini tu ya kwamba atakuvusha, amini tu ya kwamba atakutetea, hata kama hauoni mazingira, tumaini lako lisipotee kwake. Haleluya. Wanaeleza habari za Yesu, wanazungumza habari zake, wako na Yesu mwenyewe, wanasema nabii fulani. Tumaini limepotea ndani yao. Wanamtazama tu kama miongoni mwa watu kama akina Elia. Hawakumuona katika ukuu wake, hawakumuona katika uwezo wake. Na Wakristo wengi, ni maombi yangu leo, Bwana akufungue macho umuone kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukipoteza tumaini, hatutamwona Yesu akitembea nasi. Hatutamwona Yesu akitembea pamoja nasi. Haleluya. Tukipoteza nini? Tumaini, hatutamwona Yesu akitembea pamoja nasi. Hawa wanafunzi kwa sababu ya kupoteza nini? Tumaini. Walikuwa pamoja na Yesu, lakini hawakumuona Yesu kama anatembea pamoja nao. Wako watu wanatembea pamoja na Yesu kwa sababu wamepoteza tumaini, hawaoni kama wanatembea pamoja na Yesu, wanaona wanatembea wenyewe. Bwana yafungue macho yako umuone Yesu kwa usawasawa katika jina la Yesu aliye hai. Nasema tena, macho yako yafunguliwe Umwone Yesu kwenye biashara yako, macho yako yafunguliwe. Umwone Yesu kwenye ndoa yako, macho yako yafunguliwe. Umwone Yesu kwenye kazi yako, macho yako yafunguliwe. Umwone Yesu kwa watoto wako, macho yako yafunguliwe. Umwone Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Haleluya! Ita Yesu! Sijasikia ita Yesu! Ita tena Yesu! Ita tena Yesu! Haleluya! Pointi ya tatu. Kwa nini macho yalifungwa? Macho yanafungwa kwa kutokuwa na neno. Macho yanafungwa kwa kutokuwa na nini? Na neno. Hawa wanafunzi wawili wa Yesu waliokuwa wanatembea wanaenda kwenye mji wa Emau, neno la Kristo, neno la Mungu lilikuwa halijakaa kwa wingi ndani yao. Ukisoma kwenye ule mstari wa 25 mpaka wa 27, hiyo Luka 24 mstari wa 25 hadi wa 27 inasomeka namna hii: akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Mstari wa 27, akaanza kutoka Musa hata manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaanza kuwapa shule, akawarudisha kwenye neno kutoka Musa, maana yake kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, jinsi ambavyo alivyozungumziwa mpaka kwenye vitabu vya manabii kama kina Isaya na kina Yeremia, namna walivyotabiri na kueleza kwa habari yake, kwa habari ya kuzaliwa kwake, na kwa habari ya kufa kwake, na kwa habari ya kufufuka kwake. Akaanza kuwaeleza. Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini neno lilikuwa halipo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na Yesu, lakini macho yako yakafanyaje? Yakafumbwa. Kwa nini macho yakafumbwa? Kwa sababu ya kutokuwa na neno la Kristo kwa wingi ndani yako. Neno la Bwana linasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo linapokaa ndani yako, unapata macho ya rohoni, kwa sababu neno la Mungu ni kama kioo. Neno la Mungu limemfunua Mungu kama jinsi alivyo, limefunua siri za Mungu kama jinsi zilivyo, limefunua mambo mbalimbali. Kwa neno la Mungu inapokaa ndani yako, maana yake maisha yako yanakuwa sio ya kawaida. Wakristo wengi na walokole walio wengi ni waombaji sana, lakini sio wasomaji wa neno. Hello, unaniona ninachozungumza? Wakristo wengi ni kama hawa waliokuwa wanaenda wapi? Emau. Ni waombaji wazuri, wahudhuriaji wazuri wa nini? Wa ibada, lakini sio wasomaji wa nini? Wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naweza nikauliza maswali tu, wangapi walau mwaka huu wamesoma Biblia? Okay, wamesoma mpaka wapi? Ukifuatilia utakuta ndani ya vichwa vyao zimejaa series za Wachina, series za Wakorea, tamthilia zimekaa ndani yao, lakini sio neno la Mungu. Hawana muda wa kuingia. Wakiingia kwenye YouTube wanachoangalia ni umbea. Yaani wakiingia kwenye YouTube wanachofuatilia ni mpira. Wakiingia kwenye YouTube wanachofuatilia, wanafuatilia wakina Mwijaku, wanafuatilia wakina Baba Levo na wengineo, ili wapate tu umbea. Hello.
Kuna wangapi na smartphone hapa? Mwenye smartphone nyosha tu mkono wako. Ubarikiwe. Wangapi wamesubscribe walau ile channel ya YouTube ya mchungaji na wanafuatilia mahubiri? Mbarikiwe. Wengine wana smartphone na wafuatilii. Lakini ukifungua vichwa vyao utakuta kuna Simba na Yanga. Simba na nini? Hawawezi kukosa kabisa Simba na Yanga. Wako tayari kuacha kufuatilia mafundisho ya neno la nani? Hello? Hello? Kuna mtu ananiachozungumza? Kuna watu ukiwauliza habari za Chadema wanazijua. Ni nini leo kimetokea wanafahamu. Mambo ya CCM wanafanyaje? Wanayafahamu. Leo kuna mchujo, si kuna mchujo, nani amepatikana? Ukiwauliza watakwambia hapa Kahama majina matatu yaliyotoka ni haya, pale Ushetu majina matatu yaliyotoka ni haya. Ukimuuliza niambie mstari wa neno la Mungu hata mmoja ulioushika hapa, vitaumana. Tunaweza tukashidiwa hata na watoto. Kama unabisha tuinuane tu hapa. Bwana asifiwe. Tutazidiwa na watoto. Utashangaa Manase anatuzidi kusoma mistari. Inafyatuka. Lakini tukisema wewe unatafuta Biblia imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Bwana atusaidie sana. Sasa Yesu anaanza kuwapa somo. Anawaingiza darasani kuanzia kitabu cha Mwanzo, kuanzia Musa. Musa ndo aliandika Torati. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Na manabii. Kwa sababu Musa alizungumza kwa habari ya Yesu Kristo, kwa habari ya ujio wake. Na manabii walizungumza habari za nini? Za ujio wake. Kwa akaanza kuwapa darasa. Akawaingiza ndani, akaanza kuwapa semina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umekuwa ukifuatilia vipindi na kujifunza neno la Mungu kwa kiwango kipi? Yesu aliwakemea kwa kutokuelewa maandiko na akaanza kuwafundisha. Maandiko ni kama kioo kinachotufungua macho. Unaposoma neno la Bwana ni kama kioo ulichokiweka kwenye nini? Kwenye ukuta. Ukienda kwenye ukuta unajitazama, unajiangalia jinsi ulivyo. Maisha yako unaangalia kwenye nini? Kwenye kioo. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ili macho yetu yafumbuliwe, tunahitaji kulielewa neno la nani? La Mungu kwa mtazamo wa Kristo. Sizungumzi kwa habari ya kusoma neno kama unavyosoma vitabu vya hadithi. Siko huko. Niko kwa habari ya kusoma neno kwa mtazamo wa nani? Wa Kristo. Kwa maana kusoma neno katika revelation, ili kuweza kuona kitu kilichopo mle ndani. Yawezekana hao walikuwa wanasoma neno, hao wanafunzi wawili akina Kleopa, lakini changamoto yao walikuwa wanalitazamaje ile neno? Walikuwa wanalielewaje ile neno? Na bahati nzuri mna mwalimu mzuri ambaye anaweza akawafundisha na aliyejaa maarifa na revelation. Alikuwa anazungumza mwenyekiti wa vijana hapa. Akasema baba yetu pia ni nabii. Anaweza akajua hapo umechengwa, hapa pako sawa. Una mtu aliye na ufahamu. Umepata nafasi mara ngapi kumfesi, kumuuliza mambo usiyoyajua kuhusu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nikwambie kitu usichokijua. Mchungaji wetu ni mchungaji mzuri sana. Ila tu hataki mambo ya kijinga. Bwana Yesu asifiwe. John anafahamu. Ujinga tu ndo ambao afanyaje?
Lakini ukiwa na neno la kwako, unataka kujua sana kuhusu huyu Mungu, mfuate, mwambie Baba, kuna kitu kinanitatiza, nataka unifundishe kitu hiki. Hata kufundisha vizuri. Ni wangapi wamepata nafasi hiyo hata ya ili tuweze kuona kuna watu ambao wanajitahidi kujifunza leo? Wangapi wamepata nafasi ya kumfuata mchungaji na kumuuliza mambo yanayomhusu Mungu ama kuhusu neno la Bwana? Ni wachache. Katikati ya kanisa zima naona mikono miwili mitatu. Manake wengi wanaenda kwa sababu ya mahitaji yao. Sio vibaya, lakini ni vizuri zaidi kwenda kujifunza nini? Neno la Mungu. Unapata muda wa kwako binafsi tofauti na muda mwingine. Unamwambia Baba, nina maswali yangu, nataka kujua hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio historia tu. Watu wengi wanajua neno la Mungu kama nini? Historia. Bali maandiko yanamfunua Yesu kama Bwana wa wokovu. Unaweza ukasoma maandiko na usione kitu kilichopo ndani. Hujanielewa vizuri? Nijaribu namna hii. Wakati kuna bwana mmoja kwenye Biblia, kwenye Matendo ya Mitume, kama sikosei ni sura ya 10, alikuwa anatoka kuabudu, anarudi Ethiopia. Wakati anarudi, Filipo akamtokea. Filipo alikuwa ni mtumishi mmoja mwenye maajabu yake. Yaani anaweza akawepo hapa ukashangaa amefutika, afu atokea sehemu nyingine. Kwa akakutana na hao bwana, yupo kwenye gari yake ya farasi, akakaa na huyu bwana alikuwa anasoma kitabu cha Isaya, cha nabii Isaya. Akamuuliza, unaoyasoma unayaelewa? Akasema, nitaelewaje kama asipokuwepo mtu wa kunifundisha, kunifunulia niyaelewe? Filipo akaanza kumfundisha ule ujumbe uliokuwa unaelezwa pale. Baada ya kumaliza kumfundisha ule ujumbe, yule mtu akabatizwa. Baadaye Filipo akafanyaje? Akapotea. Maana yake ni nini? Kuna wakati unaweza kuwa unasoma Biblia ama maandiko hauelewi. Unahitaji mtu ambaye atakayekusaidia kuyatafasiri uweze kufanyaje? Kuyaelewa. Unaweza ukawafuata watu wengine wakakulisha matango pori. Sasa hivi kuna elimu nyingi sana za Biblia ambazo zimetokea. Ukienda kusikiliza unapotea kabisa. Badala ya kutafuta mwalimu mwingine, njoo kwa baba, mwambie baba, na maswali haya, nisaidie mzee. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa muda aliokaa kwenye wokovu na namna anavyolielewa neno, ina uhakika hawezi kukupotosha. Haleluya. Ukiangalia ule mstari wa 28 mpaka wa 35, macho yao tunaona yakifumbuliwa. Macho yakifanyaje? Yakifumbuliwa. Sema Baba, katika jina la Yesu, na mimi macho yangu yafumbue, yafumbue, yafumbue. Angalia maandiko yanavyosomeka, tukianzia na mstari wa 28. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, yani Emau. Naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Sema alitoa mkate. Sema tena, alitoa mkate. Sitaeleza, atakuja kueleza mchungaji wakati wa ushirika. Kuna siri kubwa kwenye kuumega mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri kubwa.
Unaweza kuona mchungaji anatangaza kwa habari ya kufanyaje, ya kushiriki meza ya Bwana. Usifikiri ni swala la kawaida. Sio swala la kawaida. Hawa macho yao yalifumbuliwa baada ya kufanyaje, ya kushiriki ule mkate ambao Yesu aliuchukua akafanyaje, akaumega. Haleluya. Ule mstari wa 31 anasema hivi, yakafumbuliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Yakafumbuliwa nini? Macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Huyu mtu waliyetembea naye wakati wote, wanapiga naye nini? Story, wanamwona ni mtu wa nini? Wa kawaida. Ni kwa sababu macho yao yamefanyaje? Yamefumbwa. Laiti kama macho yao yangekuwa yamefumbuliwa toka mapema, wangeweza kumshirikisha mambo mbalimbali waliokuwa nayo, na kwa muda waliokuwa naye pamoja naye angeweza kutatua changamoto walizokuwa nazo. Lakini kwa sababu macho yalikuwa yamefumbwa, macho yako yanapofumbwa, unaweza ukakaa na Yesu kwa muda mrefu usinufaike pamoja na nani? Na Yesu. Macho yako yanakuja kufumbuliwa muda umeisha. Kwa sababu macho yao yalipofumbuliwa, Yesu akafanyaje? Akatoweka. Sema Baba, katika jina la Yesu, yafumbue sasa macho, yafumbue sasa macho yangu nipate kuona sawa sawa. Okay, nisikize nizungumze sentensi. Unaweza ukawa na mtu wa maana kwenye maisha yako, sawa sawa, eh? Lakini kwa sababu macho yako yamefanyaje? Yamefumbwa, usione sawa sawa. Unaweza ukawa na mtu wa kukusaidia, kwa sababu macho yako yamefumbwa, usione nini sawa sawa. Na wakati mwingine usimfuate akakusaidia.